Mheshimiwa Mwenyekiti, hilo jambo limejionyesha dhahiri shairi hadharani kwenye ziara za Mheshimiwa Waziri Mkuu. Jambo pekee yake na kero pekee inayotikisa leo nchi yetu ni migogoro ya ardhi. Kila anakokanyaga Mheshimiwa Waziri Mkuu, tukiambiwa kero, watu wana mafaili na mafaili wamerundika, wanamletea Mheshimiwa Waziri Mkuu. Nikawa najaribu kutafakari, hivi Wizara ya Ardhi, Mheshimiwa Waziri na timu yake wanajisikiaje? Wanaona fahari gani Waziri Mkuu kuteseka kila siku kwenye kila wilaya, kila halmashauri wakiwa wanahangaika na migogoro ya ardhi? Wao wanajisikiaje?
Na nimwite sasa mchangiaji wetu wa mwisho kwa jioni ya leo, Mheshimiwa Kunti Yusuf Majala.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru kwa kunipatia na mimi nafasi niweze kusema machache kwa niaba ya Watanzania wenzangu wa wilaya ya Chemba. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni dhahiri kwamba mimi tangu nazaliwa nimeikuta ardhi ya Tanzania ni hii hii ambayo mpaka leo na mimi nimetotoa, ardhi yetu ni hii hii. Hakujawahi kuongezeka kipande cha ardhi kutoka sehemu yoyote. Maana yake ni kwamba watu tunaongezeka, ardhi yetu haiongezeki. Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara hii ndiyo yenye dhamana ya kuamua shughuli zetu, mipango yetu, mikakati yetu na mambo yetu yote ya kila siku.
Taarifa.
Wao ndio wenye hatma na ardhi yetu tulionayo.
Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Taarifa.
Taarifa.
Shukrani Mheshimiwa Mwenyekiti. Nilikuwa napenda kumpa taarifa tu ndugu yangu anayechangia Mheshimiwa mbunge kuwa binadamu hatotoi, anayetotoa ni ndege. Binadamu huwa anazaa. Shukran sana, au anajifungua.
Mheshimiwa Sigrada, unapokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Mwenyekiti, naitwa Kunti, mbunge wa jimbo la Chemba, na Sigrada ni mbunge wako wa viti maalum mkoa wa Njombe.
Mheshimiwa Kunti. Samahani, Mheshimiwa Kunti.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naipokea na ni kweli binadamu hatotoi. Sasa sijui anazaa au anajifungua, kakangu atanisaidia. Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara yetu ya ardhi ni wizara muhimu sana. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa jicho la pili, wizara hii ndiyo chanzo cha migogoro na matatizo ya ardhi ndani ya taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara hii, Tume ya Matumizi Bora ya Ardhi wanayo wao. Miradi ya namna bora ya kupanga, ya kupima na kumilikisha iko kwao. Wizara hii ndio ina taasisi kwa ajili ya kuweza kuendeleza makazi ndani ya taifa letu, iko kwao NHC. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tukiangalia Tume ya Matumizi Bora ya Ardhi, hivi wako wapi? Wanafanya nini? Wapi na saa ngapi? Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kwetu wilaya ya Chemba mwaka 2024 mwezi wa 9 tuliwaandikia barua tukiwaomba, tuna vijiji 11 ambavyo vina kero, vina mateso ya migogoro. Mheshimiwa Mwenyekiti, hata tu kujibu barua kwamba wamepokea hawajawahi tangu 2024. Tume ya Matumizi Bora ya Ardhi kujibu tu barua, achana kwamba sasa huna uwezo kusema tu tunachukua, tumepokea, tutashughulikia, wao haiwezekani. Sasa chombo cha namna hii, watu wa namna hii, yani tunamalizaje migogoro Mheshimiwa Mwenyekiti? Migogoro inaishaje kwa staili hii kama huwezi kujibu barua iliyokufikia ofisini kwako? Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri, tukuombe. Na mimi hii barua nakuomba, waambie wataalamu wako wakutafutie hiyo barua wakupe. Mimi leo siitoi, ninayo, ila nakuomba watafute hiyo barua utuambie barua yetu tuliyoiandika mwaka 2024 ya kupima vijiji 11, vijiji vya Handa, Lahoda, Ndoroboni, Isini, Kelemakuu, Rofat, Tumbakose, Moto, Gonga pamoja na Probanguma. Ni lini mtatujibu hiyo barua na ni lini majibu yakija hayo, ni lini mtakwenda kutusaidia? Kwa sababu hivyo vijiji vina migogoro, watu wanauana. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo langu la pili. Jambo langu la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye migogoro hiyo hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, watu wetu wanasaga, wanamaliza viatu kwa ajili ya kwenda kwenye Wizara ya Ardhi kutafuta suluhu. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, hilo jambo limejionyesha dhahiri shairi hadharani kwenye ziara za Mheshimiwa Waziri Mkuu. Jambo pekee yake na kero pekee inayotikisa leo nchi yetu ni migogoro ya ardhi. Kila anakokanyaga Mheshimiwa Waziri Mkuu, tukiambiwa kero, watu wana mafaili na mafaili wamerundika, wanamletea Mheshimiwa Waziri Mkuu. Nikawa najaribu kutafakari, hivi Wizara ya Ardhi, Mheshimiwa Waziri na timu yake wanajisikiaje? Wanaona fahari gani Waziri Mkuu kuteseka kila siku kwenye kila wilaya, kila halmashauri wakiwa wanahangaika na migogoro ya ardhi? Wao wanajisikiaje? Hivi ni kweli hawana cha kufanya? Hivi ni kweli Wizara ya Ardhi tumeamua kwamba Waziri Mkuu ndo akatatua migogoro ya ardhi na wao wapo? Ndio kazi aliyochaguliwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Sasa hii wizara, kama Waziri Mkuu anaweza kutatua hiyo migogoro, kwa nini tuna Wizara ya Ardhi? Kwa nini tusifute ili abaki Waziri Mkuu amalize migogoro yote tulionayo? Yaani wao wako kwa sababu gani? Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tuna mgogoro, watu wangu wametembea. Bunge lililopita iliundwa timu ya mawaziri 8. Timu ya mawaziri 8 wakaunda timu ndogo ya wataalamu. Wameenda kati ya mgogoro wa WMA Makame pamoja na watu wa kwangu Mrijo, lakini pamoja na watu wengine wa Kiteto. Mheshimiwa Waziri, watu hao wamekuja kwako ofisini zaidi ya mara moja. Nimekufuata kwenye kiti chako ukaniambia, Mheshimiwa Mbunge, sawa nalishughulikia kweli, sisi tunaratibu, na ukanipa matumaini kwamba nitamtuma naibu waziri wangu akirudi yuko safarini. Sijaona hata hiyo dalili ya kumtuma hiyo naibu waziri wangu. Sijaiona. Watu wanakuja kila leo, mmebakisha kwenda kusema tuambieni Mheshimiwa Waziri shida nini? Timu imefanya kazi, imemaliza, ina ripoti mezani, tatizo ni nini la kusema hiyo ripoti? Waambieni Watanzania kinachojiri. Mi watu wangu wanatamani kusikia kauli ya serikali kwamba yale mashamba mnawapa ama hamwapi. Ni hilo tu. Na nendeni mkawaambie, karekebisheni hiyo migogoro, katatueni, waacheni watu wawe huru. Kwa nini tunawatesa watu kwenye kitu ambacho hakiwezekani? Sema hakiwezekani, hakuna atakaye kunyonga. Badala ya kuendelea kuwapotezea muda. Lakini pili, tunapoteza rasilimali fedha kidogo walizonazo, huku tumewanyang'anya mashamba yao, alafu huku nyinyi mnaendelea kuwanyonya, wanalipa nauli kila siku, wanawafuateni maofisini. Wenzetu mna ma V8, mna magari nini, mafuta mnajaziwa na serikali, wale wanachukua chao kidogo walichonacho, ambao hata hayo mashamba mmeshawanyang'anya, hawana mahali pa kwenda hata kulima. Mheshimiwa Waziri, ukija naomba uniambie huo mgogoro unakwisha lini? Mnakwenda lini kuwaambia wananchi wa wilaya ya Kiteto pamoja na Chemba swala la mgogoro wao huo, hayo mashamba pamoja na hifadhi, na nyinyi ndio mlikuwa mnaratibu huo mgogoro? Lini mnakwenda kutoa tamko la huo mgogoro kuisha? Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo langu la tatu, NHC walikuja kuchukua viwanja Chemba tangu mwaka 2015, na nia ya kuchukua viwanja pale ni kwa ajili ya kujenga nyumba za bei rahisi kwa ajili ya watumishi na watu wengine. Tunavyoongea ni mwaka wa 11. Mwananchi wa kawaida leo akichukua kiwanja asipokiendeleza mnamnyang'anya. Nyinyi Wizara ya Ardhi mmechukua viwanja Chemba mpaka leo hamjathubutu kufanya jambo lolote. Mkija mniambie NHC, vile viwanja mlivyochukua Chemba mwaka 2015 mnakuja kuviendeleza mviendeleze? Kama mviendelezi tuambieni, tuwauzie watu wengine, wapo wanaohitaji, kama hamtaki nyinyi kuja kutuhudumia wanachemba. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo langu la nne. Mheshimiwa Mwenyekiti, Chemba ni wilaya mpya. Hivi ninavyoongea Mheshimiwa Mwenyekiti, nina afisa ardhi ambaye anakaimu mwaka wa pili. Sina afisa mipango wala sina mthamini wilaya. Watu wetu leo tembo wanaharibu mazao, Tukihitaji mthamini inabidi mkulima amtafute mthamini kutoka Dodoma, amlipie gharama zote ndio aende akafanye uthamini. Mifugo imeingia kwenye shamba la mkulima, ama kuna jambo lolote tunahitaji kufanya uthamini, ni lazima mwananchi anayetaka hiyo huduma tuende tumtafute ndio aje atuhudumie. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunarudi nyuma sisi wanachemba. Mheshimiwa Waziri, nikuombe hali kadhalika tusaidie. Tunaomba mthamini wa wilaya, tunaomba yule afisa ardhi aliyoko pale kama hafai muondoweni, tuleteeni afisa ardhi mwenye mamlaka kamili aliyethibitishwa. Lakini tunaomba afisa mipango miji. Chemba tunatamani tunakwenda kuwa manispaa, tunaomba, tunahitaji kupata afisa mipango miji, tupange mji wetu wa Chemba, tuachane na squat ambazo wanaongea kina Mheshimiwa Tarimba za huko Dar es Salaam. Sisi Chemba tunataka kuwa smart, hatutaki kuendelea kuwa na squatter. Tuleteni afisa mipango miji, tupange mji wetu vizuri, watu waishi vizuri bila kuwa na migogoro. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninapokwenda kumalizia, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna mradi ule wa KK tuliosema. Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Waziri na timu yako, nikuombe, mji wa Chemba unakuwa sana. Tunaomba hizi halmashauri ambazo mmeziwezesha, twendeni sasa kwenye halmashauri zile zingine ambazo hamziwezeshi. Sisi Chemba tuko tayari kuwalipa. Tupeni fedha, tuambieni mnataka nini kutoka kwetu, tupatieni fedha. Sisi tuende tukatengeneze mazingira rafiki ya kuweka miundombinu mizuri kwa ajili ya watu wetu na makazi yao. Mheshimiwa, la mwisho ni swala zima la mwenyekiti wa baraza la ardhi la wilaya ya Chemba. Hali kadhalika hatuna mwenyekiti huyo. Mheshimiwa Waziri, tunahitaji, watu wangu wanapata tabu sana. Wakimaliza mabaraza ya kata wanatakiwa kutoka Chemba ama kutoka kata zingine zote waende Kondoa ama waje Dodoma. Kwa hiyo tunaomba mwenyekiti wa baraza la ardhi ili wananchi wangu waweze kuhudumiwa kwenye makao makuu yao ya wilaya badala ya kuendelea kupoteza gharama na muda mrefu wa kusafiri kwa ajili ya kutafuta hiyo huduma. Baada ya hapo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru, asante sana kwa muda wako.
Asante sana Mheshimiwa Kunti Yusuf Majala.